I tell you. Hey, dunia ujue tu mimi si wako asubuhi wa leo. Ninaanza kwa kutuma salamu zangu kwa mama yangu mpendwa, mama mwenye moyo wa dhahabu, mama mwenye utu, mama wa kipekee ninayemheshimu na kumpenda. My lovely mom Reverend Ann akiwa katika maeneo ya Kiambu pamoja na baba Askofu Charles. Mungu awabariki sana, ninawapenda. Hapa hewani lazima tu niwataje. Kidogo tu ninafika hapo maeneo ya Busia, Busia boda. Ninakutana wazazi wangu, mama yangu aliyenizaa, my mom Frida Atieno pamoja na baba mzazi Peter Odhiambo. Mungu awabariki sana. Nimsahau vipi rafiki wangu wa utotoni tuliyekuwa pamoja, tumecheza pamoja, tumeenda shuleni pamoja, tumefanya makosa mingi pamoja na mazuri mengi. Sitamsahau rafiki yangu Gad Okupa akiwa katika maeneo ya Masai Mara. Wow, nisije nikatukanwa ama nikashindwa kujitetea hapo baadaye. Wacha nifike tena Kiambu. Rafiki yangu wa dhati kabisa, Anita Njeri akiwa mwanafunzi hapo ndani ya Nairobi Institute of E-Commerce. I love you my good friend Anita Njeri. Damu yake Yesu iliyomwagika msalabani imetoa hukumu yote na ikatuweka huru. Deacon Simon anatufuatilia live akiwa katika maeneo ya Machakos. Hata wewe unaona kabisa ni siku njema, siku njema, jua la chomoza. Ni wakati wa kipekee. Bwana ni mwema, Bwana ni mwema. Yesu akakubali kufunua kile kitabu. Damu ya nyama, damu ya mnyama haikuweza, damu ya kondoo haikuweza, bali Yesu kwa damu yake aliyesulubishwa